Tuko hapa kwenye uzinduzi wa genge la kishua la Kipotoshi, utamaduni wa kutosha. Unaona ndizi, kuna matunda, kuna mboga mboga, yani vitu tofauti tofauti. Tumera Village, na huyu ndo CEO wa Tumera Village. Mbona unacheka?
Hilo neno CEO umelitumia hilo sio zuri sana.
Nisemaje? Miliki.
Miliki kidogo inaonekana kama
Wewe unatafuta nini huko?
sawa. Hizi hapa. Pita Bwalya sasa.
Wewe unaangalia nini kwani?
Alikuwa anataka ndizi hapa. Okay, sema labda mmiliki au mwanzilishi.
CEO kaka.
CEO.
Na nimekushusha chini unaona?
Naona umenipandisha sana.
Jambo lako sio lako.
Jambo ni langu lakini hapana, lakini da.
Lina mwenyewe.
Okay, sio mbaya.
Kaka, kaka, wewe ni CEO.
Nashukuru sana kwa kupewa cheo hicho.
Hongera sana. Hujapewa, unastahili. Si jambo lako.
Sasa sawa, nashukuru sana.
Alafu umemetisha na ndizi.
Hivi ila ubunifu.
Unakula biashara.
Sasa wasijue watu tunauza sumu jamani. Hii inaitwa kambani, ni ndizi kutoka Tukuyu au Kyela. Tunauza vitu original.
Shilingi ngapi hizi?
Hii hapa moja 100.
Moja 100 hii unauza kwa hii moja? Sio kichane kizima.
Kichani kizima sasa mtu kama na 100.
Au mkungu? Mkungu ni ile kabisa wote.
Kichani hicho lakini moja 100.
Kichane shilingi ngapi?
Sasa si moja 100 kwa tunahesabu. Ni biashara kama Balesa hii.
Ikiwa na
Ice cream moja 500. Unaweza kuona kama hapati hela kumbe ndo tunapata.
ndo anapata. Okay. Hii ni wazo ambalo ulikuwa nalo tangu mwanzo, sasa hivi ndo limetimia au ile imekuja tu baada ya ile kupost post utamaduni na nini? Wazo lilitoka wapi?
Okay.
Na ulikula kwa nini? Utashindwa kuongea.
Ya kweli. Okay, wazo nilikuwa nao na hii nidhani baada ya kuona kidogo Dar es Salaam watu wana matatizo na misosi. Misosi mingi ambayo tunakula da, mimi naona kama ni artificial mingi sana.
Au takataka kama Koi anavyosema.
Au takataka kwa neno la Koi. Na mimi ni mtu ambaye naabudu sana kwenye asili. Na mimi napenda asili sana. Kwa hiyo mimi plan yangu kubwa ilikuwa ni kufungua
Angalia kamera, mbona unaona hivyo?
Mimi plan yangu kubwa ilikuwa ni kufungua mgahawa wa vyakula vya asili. Hiyo ndo plan ambayo niko nayo. Lakini nikaona kabisa matunda sasa hivi watu wanakula sana na kutumia juisi sana. Na hii barabara ya Makongo nimeona pia kuna watu wengi wanapita sana. Kwa hiyo nikaona
Hautaki kutoka mbali na Makongo.
huku huku Makongo ni kijiji ambacho kimeingia ndani ya mjini. Kwa hiyo nikaamua kuja na hiyo plani kwanza nitengeneze goli genge, lakini magenge ni mengi sana ukipita hii barabara.
Nimeona tunavyokuja.
Kwa hiyo nikajaribu kutengeneza utofauti kidogo, ndio kama huo kwamba vitu vyangu mimi naenda kuchukulia Tukuyu,
Hizi ndizi za Tukuyu?
kama hizi hapa za mikoa mingine, kwa sababu hapa hatuuzi tu vitu vya kutoka Mbeya, tunauza kutoka mikoa mbalimbali.
Okay. Hamtaki ukabila kabila.
Ndio maana hata maparachichi yangu pale yapo ya Tukuyu, yapo ya Iringa, yapo ya Moshi. Kwa hiyo tunatofautisha. Viazi hivyo hivyo vya sehemu mbalimbali, ndizi za kuiva hivyo hivyo. Hapa kuna ndizi za Bukoba na kila kitu. Kwa hiyo nikawa najaribu kutafuta matunda au vyakula vya asili vingi niwe nauza kabla ya kufikia lengo langu kubwa la kuja kufungua restaurant ambayo nitakuwa nauza misosi ya asili tu.
Kumbe restaurant bado iko pale pale.
Lakini mimi siuzi chakula vingine, mimi nitakuwa nauza vyakula vya asili.
Okay. Hapa kwa mtu ambaye anataka kuja sasa Tumera Village, anapata nini na nini?
Nadhani ni utamaduni asili ya kila kitu ambacho nakijua, kitu chochote ambacho kinachimbwa kijijini kwao hapa nakipata.
Ataja, kuna watu sio vitu vyote wanajua.
Maembe kwa mfano, ndio maana nasema kuchimbwa na kuchumwa.
Maembe anachimbwa sha. Okay.
Maembe, nanasi utapata, viazi, miogo, magimbi, mabogalishe, sijui na vijana wanavurugu sana wachekeshaji.
Yeah, mziki mkubwa.
Magari yao ya 800,000 haya.
Atakuja tu akikuona unafanya interview.
Sawa. Pita huku. Kwa hiyo karoti, yani kila kitu ambacho najua ni kiungo kwanza au ni tunda au ni chakula cha asili hapa utakipata. Majani mboga za majani za aina nyingi sana.
Hivi hapo unauza jumla au reja reja?
Mimi ni rejareja tu.
Ukipata oda kwa mfano kwenye mahotel au kwenye vikundi vya watu, kwenye sherehe, inawezekana?
Watakuwa wametisha sana.
Au unaweza unashindwa kusupply kutokana na ni reja reja?
Hapana, nitaweza kwa sababu sehemu ambayo naenda kuchukua mzigo huko kijijini ni mashamba makubwa sana.
Unaenda mwenyewe?
Naendaga mwenyewe.
Sawa.
Kupata experience hiyo, watu waone kabisa nimeenda huko, asije kajua tunachukua sehemu nyingine.
Okay.
Yes.
Mama Chanja huwa anashiriki.
Anashiriki kwenye promotion.
Maana nimeona mlikuwa nao karibu sana Mama Chanja, Asma.
Alikuja hapa jana yeye, amesafiri na Asma amesafiri. Ila Asma alisema anaweza kawai akarudi akajumuika na sisi. Lakini wachekeshaji wengine wote baadhi niliwalika. Alafu mimi sikutaka liwe jambo kubwa. Kwa mfano Shafii kaja tayari.
Niambie ndugu yangu. Hapa sasa nitanunua kama ni mamsapagula nitanunua, ndizi
Yote
Mamsapagula ni maneno.
nitanunua, ni mboga za majani mchanganyiko na
Mamsapa.
ni mboga za mchanganyiko za majani.
vitu jamani.
Huyu kafika sasa hivi ametoa wapi popcorn?
Ziko zimegawia bure hapa.
Tumepewa. Hapa kila kitu ni kujisagulia.
Zinagawiwa bure.
Hapa vitu ni kujisagulia.
Huyu sikashuka sasa hivi kwenye gari.
Kwani kuna shida gani jamani?
Issue ni connection.
Wewe huja kupasuka, ujue ya mambo matunda sijui nini.
Issue ni connection. Ndio nyama.
Sasa hapa sisi tunamshape.
Hizi sio takataka wanazosema.
Hizi sio.
Hamna, sio
Sio?
Tunamshape.
popcorn.
Unajua mwili wa binadamu pia unahitaji sukari. Sio kwamba unahitaji mafuta.
Yaani toka asubuhi nina shauku ya kuja hapa.
Sasa hizi si chumvi hizi. Kwa ajili gani?
Umeona sasa?
Basi tu nina fly, yani ukiona hivi mwanao familia yako amefanya kitu kama hiki, yani una enjoy na yes. Kinyamwezi. Kwa hiyo toka asubuhi siamini. Nimemwambia uwizi, oa. Naenda ni kwa kipotoshi. Hii ni route ya kipotoshi tu.
Sawa.
Si unakaa barabara hii pia?
Mimi ni diwani hapa.
Huyu ni diwani wa Makongo.
How come?
Kwa
Ni diwani wa Gen Z Makongo. Yes.
mimi ndio nilimwambia inabidi uwe hapa, kila kitu kiwe safi.
Mbona nikata
Ndio maana hujaona migogoro yoyote hapa. Na anajua.
ulisimamia kila kitu.
Yeah.
Okay.
Anajua.
Huyu ana mchango mkubwa sana kwenye hivi.
Sana. Mimi comedians asilimia kubwa, yani wao ndo wanatangaza hapa. Wanakula ubalozi bila hata hela wengi sana.
Awali maana Kisori kaniambia hapa mimi nitakuwa nachukua matunda bure.
Nani?
Wewe unachukua bure unanunua.
Sasa uzuri hapa, vitu vilivyopo vingi hapa ni vingi ni vya matunda. Na ni matunda ni bora, afu ukiangalia bei ni rahisi tu. Utashinda kuchukua ndizi.
Kwa hiyo wewe utasupport.
Utashinda kununua ndizi 1500 utakuwa umerogwa. Yaani kuna vitu unaona ndizi 1500. Kama unakula chakula cha 50,000 kwa dakika 5 ndizi.
Wewe unakula chakula cha
Unatumia mandizi.
Au
50,000 kwa dakika 5.
Sasa gharama.
ungetumia hata neno kuonga. Kama unaonga hela kikubwa kiasi
Nenda kazime muziki kule wewe.
hiyo.
Kipotoshi. Wachekeshaji wanaaminika sana kwenye kusapotiana. Na kama tunavyoona hapa wamefika mapema sana, mimi mpaka nimeshangaa.
Sana.
Hawa watu tofauti na hii kuonekana hapa support kubwa ambayo wanaitoa, kuna namna una supply hivi vitu kwa wachekeshaji wenzako?
Kusupply hizi bidhaa.
Kwamba wananunua labda.
Hapana. Wengi waliokuja wamenunua cha kwanza, lakini cha pili nadhani sisi wachekeshaji wengi tuko real sana. Sisi ni generation mpya iliyokuja hapa, tofauti na wasanii ambao wamejipata muda huko wanavimbiana kwenda kwenye mambo mpaka jambo la fulani. Mimi imagine sijawaalika wachekeshaji wengi sana. Wengi sijawaalika. Lakini kuna wengine wamekuja ambao sijawaalika, waliona tu nimeposti. Kwa hiyo mimi najivunia sana support ya washikaji. Kwa hiyo
Ulifungua lini kwani hapa? Nimeona bidhaa zingine zishafika muda.
kama hizi hapa unajua ndizi hizi hapa ni kuna mizigo ambayo ilitoka Mbeya mara ya kwanza, mwingine ukaja mara ya pili.
Kama ndizi hizi hapa.
Sasa ule ambao ulichukua mara ya kwanza ukawa unazidi kuharibika. Kwa mfano hizo kuna maparachichi hivyo. Kuna mzigo mwingine hujafika, kwa mfano hujaona mayai hapa.
Okay.
Yes.
Okay. Hapa kwa mtu ambaye hajui location, mi najua tu ni Makongo CCM. Wewe ni mtu wa Makongo, unaweza kuelezea vizuri sana location na uko barabarani sana, hongera. Kule naona kuna mnara sijui ni mtu wa maelekezo, mtu anafikaje hapa?
Asante sana. Ukitokea Mlimani City, Eliud anasema ni tuta la 8 ili hapa.
Aisha hesabu.
Yeye anajua matuta yote mpaka Goba kule. Hii ni tuta la 8, la 9 liko pale. Kwa hiyo ukitoka Mlimani City ukifika Makongo CCM kuna kamteremko watu ambao wanaijua vizuri na uanza kuinuka tu mkono wako wa kushoto.
Tuta la 8.
Tuta la 8 unaona bango limeandikwa Tumela Village. Lakini ukitoka Makongo mwisho au ukitoka Goba hivi unavyokuja unavyokaribia Makongo CCM kuna sheli nyuma ya njano inaitwa Njake Oil au Makongo Midizini, mkono wa kulia unaona bango.
Nimeona ule mnara, kwani kuna mnara mwingine?
Lakini kuna mnara, minara ipo pale nyuma pia kuna mnara.
Ah, okay.
Kwa hiyo watu wa Makongo ukiwaambia hivyo au wanaopita hii njia wanajua.
Okay. Mbona sijamwona Eliud hapa?
Jana alikuja ameshinda sana. Na leo alisema nakuja na simu gitaa, sasa sijajua kama hajafika au amenyosha.
Watafika on time.
Alafu Eliud najua ameoa.
Sasa Bites anakujua wewe mmezunguka kwenda kumtolea mahari nini?
Ananijua lakini kila kitu. Alafu sijui ni kwa nini hajafika hapa. Ngoja nimpigie kwanza.
Hebu mpigie kwanza tujue. Maana mimi nilijua ndamkuta na zagaa.
Kwa nini wafika wachekeshaji wengine yeye akae?
Ambaye watu wanajua yeye ni bega kwa bega na wewe.
Kwa nini lakini hata kama ni ndoa, lakini saa 4 hii na uhakika Eliud Samueli.
Umemsevuje? Eliud Samuel kwa nini?
Mimi wachekeshaji wote nimewasave majina yao wote.
Ndio style yako.
Mama Chanja nimemsave Esther Lackson, Asma hivyo, Asma Jamidi
Asma
Kuchagua Vodacom. Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
amekata. Hawa wanachezea simu na mke wake, wanacheza game.
wanacheza game. Unampigia tena? Ungemwacha tu.
Ni mara mwisho hii sasa. Kwa sababu Lakini hapo watu wacheka amekata.
Baba, huenda yuko njiani.
Sijajua.
Huenda yuko njiani mwache.
Alafu najua sijaona watu wacheka tu hapa.
Kwani wewe si unakuwa watu baki wako si hao hapo?
Watu baki wangu wengi cheka tu si yupo Ndutu yule mmoja. Nilikuwa nasema mbona cheka tu siwaoni hapa? Njoo wawakilishe bana.
Tupo. Na tunanunua vitu.
Umetumwa na nani wewe?
Umenunua nini wewe? Umenunua nini?
Viazi vyangu vile pale, manania yale yamekatwa vinaitwaje maole, na
Kanunua vitu Ndutu, nimeshangaa.
Maole.
nachukua mimi na familia. Kwa hiyo lazima nichukue vitu vyenye afya kwa ajili ya mtoto na mimi.
Okay.
Na maziwa nachukua na mtoto.
Au una mtoto pia? Oh, that's nice.
Genius kabisa.
Hongera.
Hongera na wewe. Hauna?
Ah, mimi ninaye.
Hongera, tunapongezana.
Wewe
Inabidi nifiche aibu, ninaye.
wazazi wanapongezana.
Ndutu, chochote cha kumwambia Kipotoshi?
Mimi nampongeza sana sana. Unajue sio kitu kidogo. Zamani wasanii wengi tulikuwa wakipata hela zinaishia tu kutumika, yuko baadaye hana chochote. Lakini mwenzetu ni kama hajaandalia mazingira, hata kama ataacha kufanya comedy ana genge lake. Na wateja wa kwanza ni sisi, lakini wateja wa pili inabidi nyie ambao mnasema unachekesha nini, unapita tu hapa kwa sababu pia ni barabarani, delivery tunafanya. Kwa hiyo bwana, na shida na vitu fulani vinapatikana, vitu vingi vya kujenga afya. Sasa hivi changamoto ni afya, sio hela. Kwa hiyo vitu vingi vipo hapa, ndizi, sijui kila kitu kipo, afu ni original.
Oh yeah. Thank you so much, Ndutu.
Watu waje, shukrani sana.
Oh yeah.
Na wewe uchukue vitu.
Haya. Mi huyu si familia. Homeboy huyu.
Ulipe, ulipe.
Ah, silipi mimi.
Ulipe. Kila mtu akileta uomboe biashara inakufa.
Kweli? Sasa wewe sina kusupport hapa.
Ndoko hela, hela.
Aya, naomba ndizi za 1000.
Sawa, amenisupport ndizi za 1000. Hiyo ni kampuni ya Rick Media au ni wewe person?
We, mambo yangu sihusishe na kampuni. Kampuni itabeba vitu vya laki hapa.
Ina waandishi wa habari. Mbona wanakuwa kakafu?
Ndio maana Elmando anasema comedy imekufa. Umemwona Elmando?
Nimemwona ametuomba msamaha, tumemnyosha.
Ameomba msamaha?
Tulimgomea wachekeshaji wote kufanya naye interview.
Angekuja kugongea. Ah, we muongo eh.
Serious.
Akasemaje? Akasema.
Alinipigia mimi kwa sababu mimi ndo nilianzisha huo mjadala.
Natamani nimwite Elmando hapo aje aseme hapo.
Ameondoka sijui yuko na Lukamba.
Ah, yuko kule nyuma na Lukawese.
Kweli. Kwa hiyo tuliongea, sisi tulipanga kuigomea ile media, lakini tukasema hii haina hatia.
Ah, media sasa ina shida gani?
Yeye ndo ameongea ujinga wake. Kwa sababu sisi ndo tukadili naye mwenyewe perpendicular.
Oye. Tumuite. Ah, Ali anaongea.
Sawa, aitwe tu.
Elmando. Elmando. Ame. Eh. We Elmando, njoo.
Aje hapa.
Kaa hapa. Eti anachukua.
Kaa hapa. Unachukua mic wewe, hii si
Wewe ndio uliambiwa wachekeshaji tasnia yao imekufa.
Nisiseme imekufa, niseme imeshuka.
Alisemaje Kipotoshi?
alisema tumeua stand up comedy, tunakuja kuua na hip hop.
Content creation. Na hip hop.
Tunakuja kuua hip hop. Yaani wachekeshaji wanafanya utoto, tunatumika kuhamisha agenda. Ni utoto. Even Alikamwe. Even Alikamwe.
Iwe.
Na shemeji naye walimweka.
Nikashangaa sana, nikasema Elmando tumemkosea nini?
Je, ni kweli?
No, actually mimi kitu niliongea naye jana, tumeweka sawa na ndugu yangu Kipotoshi na amenilazimisha niombe msamaha.
Na umeomba.
Na nimeomba, au naongea uongo ndugu yangu?
Kwa hiyo umelazimishwa, hujataka mwenyewe
Na nimeona
Kama uko tayari unaweza kusema pia.
kuomba.
No. Nimekubali baada ya kuongea naye nimekubali kwamba kweli kuna sehemu maneno nilitamka hayakusui kwa sababu hao unajua Sarafina, hao ni washikaji zetu vijana ambao tuko kwenye rika linafanana, unaelewa? So sometimes lazima tujaribu, kama umekwama sehemu fulani, lazima ujaribu kukubali kwamba hapa maneno kweli.
Kisori, njoo msikie Elmando.
Yale maneno ya kusema
Njoo kwanza.
utoto, mimi nimekubali, amenielewesha. Mimi ndugu yangu.
Sawa, Kisori huyu hapa mimi nimepiga naye story, ameniambia vizuri sana kwamba watu wanashindwa kujua comedy ilikuwa ina popularity fulani hivi ambayo imeondoka, watu wanahisi comedy kama imeshuka, lakini sio kweli.
Yeah.
Huyu hapa ni mmoja kati ya watu waliozungumza kwamba comedy imeshuka. Yale maneno mpe live.
Kwani Kisoli, mimi kabla Sarafina hajakuuliza. Kwani kuonyesha kitu kinakuwa au comedy kwa mfano stand up comedy, nini ambacho kinaonyesha kwamba kitu kimekuwa na kitu kimeshuka?
Nani matamasha kama hayo unayoyasema wewe.
Yeah, yameshuka, si ndio? Na sasa huyu wakati naongea ile video ya mwanzo alinitukana.
Ndio.
Ila jana wakati nazungumza naye akanieleza mwenyewe. Nikamwambia tuondoe ile neno kwamba nilisema mnafanya utoto. Nimekubali pale nilikosea kwamba nyie sio watoto.
Sawa.
Ila sasa
Na hapo sasa uongei na Kipotoshi, kuna wengine pia ambao hawana access ya kukufikia lakini walichukizwa na hiyo.
yeah, ndo yeah, kabisa ndio naongea hapo kwa sababu tulizungumza jana. Nikasema nilisema ni utoto lakini sio utoto, nyie sio watoto. Lakini tuongee uhalisia. Unahisi stand up comedy ya mwaka mmoja miaka miwili nyuma ndio hii? Unajua kuna comedy na stand up comedy. Mimi nilizungumzia nini? Stand up comedy.
Hata Kisori ninavyoongea naye alizungumzia hiyo hiyo stand up comedy.
Stand up comedy. Yes, yeye mwenyewe akakubali kwamba kweli kuna baadhi ya vitu ambavyo havifanyiki. Yeye akanambia sasa hivi ni kama imestaki kidogo. Na akanielewesha kwa nini imestaki. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika nao havifanyiki, ila haijashuka. Na kwa nini haijashuka? Akaniambia kushuka, kwa mfano kama tiketi moja ilikuwa 50,000 imeshuka mpaka 20,000, pale unasema comedy imeshuka.
Imeshuka.
Amenielewesha vizuri. Kwa sababu hata viingilio vijashuka, sisi tunapandisha, manake comedy haijashuka, bali kuna vitu ambavyo vimeonyesha stand up comedy overall. Kanitajia mwenyewe sasa, cheka tu. Kuna matukio ambayo hayafanyiki, yalikuwa yanafanyika, wewe mwenyewe unajua. Kuna muda ilifika comedy inashindana na muziki, si ndio? Nikamuuliza hivyo vitu, kaniambia ni kweli, nikamwambia kwa nini? Akanitajia. Sasa hivi stand up comedy wengi wamekuwa mastaa, wanapata hela sehemu nyingi. Kwa huku wanaona huku naongea uongo ndugu yangu? Comedy haina hela, si ndio?
Stand up.
Stand up comedy haina hela. Huyu hapa.
Kisori, unakubaliana na
Hapana.
Sasa wewe uliniambia uongo basi.
Mimi nilichomwelekeza nikasema pesa ambayo watu wanapata kwenye sawa, nikasema pesa ambayo watu wanaipata kwenye stand up na ambayo
Sasa wewe ndio uliniambia uongo. Video ninayo hapa, nimekuonyesha ndugu yangu. Sarafina unanielewa kama
Nakuelewa, ngoja ajitetee mbele ya ndugu yake.
ya bosi wake.
yani pesa ambayo wachekeshaji wanaipata kwenye stand up na ambayo wanaipata huku ambako wanafanya vitu vingine ni tofauti.
Yeah.
Kwa alafu stand up inahitaji kama hivyo nilivyokuambia, utimamu kidogo wa akili, utulivu, muda, rehearsal, yani sasa huku mnaingia malocation, unaweza kutoa clip tatu kwa siku, ukizipost ndani ya hizo clip zako tatu kama zitaenda utafanya vizuri, unaweza kupata matangazo ambayo ikapata pesa mara tatu ya huku.
Yeah, muda inachukua muda mrefu. Yeah. Yeah. Ya ile ambayo unapata?
Kwa hiyo watu wanahama, wanaona kama huku hakuna nanili.
Yes. Hamna hela.
Hicho kitu ndo Kisori alikuwa nakikataa. Am I wrong?
Okay, lakini
Si.
Na hapo ndio kitu ambacho mimi mwenyewe napingana nao mpaka sasa hivi.
Kwamba
Nimeomba msamaha kuwaita watoto. Ila still kwenye upande wa stand up comedy mimi narudia kwenye kauli yangu pale. Tukubali tukatae. Kuna nguvu inatakiwa kuongezwa. Kwa mfano kulikuwa na matamasha, kulikuwa na ma event ya kutafuta zile comedy search zile, tafuta talent yanafanyika. Kwa nini yafanyiki? Hiyo ni ishara gani? Kulikuwa na matamasha makubwa ya comedy yanafanyika. Yanafanyika sasa hivi? Yanafanyika, naona watu baki ndo at least wanajitahidi. Kwa nini yafanyiki kwa ukubwa kama zamani? Utapata jibu hapo. Ndio kitu ambacho mimi nilizungumza.
Kisori chochote?
Sasa nikwambie kitu kimoja. Tukibase kutafuta stand up comedian kwa
Hemu uangalie na kamera.
Yeah.
kutumia comedy search, madhara yake ndio haya.
Yeah. Ah, okay.
Kwamba unapata, nikwambie kuna tofauti kati ya popcorn na muhindi uliochemshwa.
Yeah.
Stand up comedian pure anapatikana kama muhindi uliochemshwa. Comedy search unapata popcorn ambayo unakula kwa kipindi fulani, haina faida yoyote mwilini kwa sababu ya kujifurahisha.
Yeah.
Kuipika pia ni rahisi sana.
Kupika ni rahisi.
Yeah.
Ila muhindi wa kuchemsha inabidi process, na ukiweka mwilini una manufaa. Ndio kinachotakiwa kufanyika kwenye stand up comedy.
Okay. Unakubali kwamba stand up comedy kuna sehemu imefika kama hatufanyi matukio makubwa kama zamani?
Sasa wewe unaongelea matukio ambayo ni popularity, matamasha.
Okay. Yeah.
Ndio nikakwambia hivi, tuliongea nyuma ya kamera nikamwambia matamasha yamepungua kama ya tuzo, kama ya kutafuta kufanya search,
Nakumbuka.
kama show Baba Levo anafanya.
kama Baba Levo, yaani ni matamasha.
Ah, wewe unaona nigeuka sasa. Yaani unajua mbona mimi sikuelewi?
Mimi sikugeuki, yani
Kwa sababu wewe
Wewe
Umenielewa?
tumefresh.
subiri, ongea kwanza
Jana tumezungumza ndugu yangu.
mimi hapa nimekugeuka
na Kisori.
Ah, kwa sababu wewe tumezungumza jana ukaniambiaje?
kwa nini? Sisi tunajaribu kuelewesha kwa sababu ninyi kama ukubali ukatae, waandishi wa habari wengi hawaijui stand up comedy.
Hiyo kakubali.
Hiyo mimi nimekubali.
Ameniambia pia.
Sawa, ndio maana pia maswali yao mengi yanakuwa ni aina hiyo
Nani? Nimesema
Moja.
moja. Kwa nini mliondoka Cheka Tu? Yaani mnakuwa
Ah, wewe jana tumeongea masaa mangapi? Ongea ukweli.
nature ya kipindi chako kinafanya pia usiulize maswali ya namna hiyo.
Mimi nimekuuliza hilo swali.
Hujaniuliza.
Sasa wewe unasema tunauliza.
Kwa nilikuwa najaribu kukuelewesha kwamba
Unasema maswali yale yale. Sasa jana nani Kisori, ngoja kwanza.
Au mimi Kisori nimekuuliza hayo maswali.
No.
Jana imagine mimi nimefanya interview, kaongea mpaka kumbe kesha kaa jela huyu. Ashe kuongea sehemu yote.
Bado.
Sasa unasemaje maswali yale yale?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Wewe ndio unakosea.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kumbe ulikuwa mwizi.
Mimi sikosei, kwani jela wanaenda wezi tu.
Almando.
Aliibiwa pikipiki.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi binafsi hata ukiwauliza watu ambao wanafanya nao kazi, watu baki, niliwaambia mimi hesabu zangu nilizokuwa nimezipiga kwenye stand up comedy.
Tulitakiwa 2028, 29, 30 ndio tuwe na huu maarufu ambao tuliupata mwaka jana.
Yeah. Yeah, okay. Ina maana tuliwahi sana.
Tulisema ni premature ejaculation kama ingekuwa kwenye mambo ya biology.
Ah, okay. Yeah. Naelewa kwenye biology, yes.
Kwamba umeelewa?
Sasa tumesoma biology.
Sawa. Yaani tulikuwa kabla ya wakati.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana huo kukua kabla ya wakati kuna kutesa mpaka sasa hivi.
Yes. Kwenye maisha ya kawaida tumevuka stage.
Tuliruka stage kwa sababu craft ya stand up inahitaji utulivu sana wa akili na mtu kuelewa anafanya nini.
Yeah. Yeah.
Umegundua kama unamhitaji huyu kwenye kipindi chako hicho?
No, sana. Yaani namhitaji sana. Nikwambie kitu moja. Basi tu hata hiyo nilizungumza. Of course hawa watu hivi vitu ambavyo tunazungumza, hata yeye alivyoniambia kwamba waandishi wa habari wengi hawajui sana stand up comedy, wasingejua mimi kuzungumza kile.
Lakini pia Kisori ameongea vizuri sana kwamba yale matamasha ndio walikuwa wanafanya mnazungumziwa watu wa comedy na nini, kumbe watu hawajui, wanajua kwa juu juu,
Maana yeah, ndio maana nimesemaje, hata mimi kuzungumza kwangu pale ndio wanatuelewesha kumbe kuna stage waliruka ambayo walikuwa na haraka zaidi.
Kitu kimoja, Almando.
Na sio watu wote wanakubali hili.
Na ile stage haikuwa yetu.
Ilikuwa
Kuna upande ambao walikuwa wanatafuta jinsi ya kuendelea.
aha, okay. Unaona Sarafina anavyoeleweshwa vizuri.
Umenipata?
Tumeanzisha mjadala.
Kwa hiyo sasa ili kuweza kufanikisha ile ikabidi kuungamana, kutengeneza partnership na chombo ambacho kina nguvu.
This is debate. Yes, yeah. Yeah. Yeah.
Kwa kika amplify, ikaonekana kwamba ni jambo muhimu linatakiwa, na ni kweli lilitakiwa kufanyika vile ili kuweza kukava ile crisis.
Yeah. Yeah.
Je, baada ya wale watu kupatikana walilelewa katika mazingira gani?
Yeah.
Ndio maana nakwambia leo hii kuna mwimbaji wa mziki anapatikana kwenye mashindano ya BSS, ila humuoni tena akiwa maarufu na alikuwa wa kwanza.
Yeah, kabisa. Kabisa. Hiyo ni.
Unajua sababu gani? Muda wote alipokuwa anashindana akili yake ilikuwa ni kushinda.
Yeah.
Alikuwa bado hajaandaliwa baada ya ushindi.
Anafanya nini? That's the point, brother.
Kwa hiyo hata hao waliokuwa wanapatikana kwenye ushindani walipatikana kwamba njoo uonyeshe stand up, njoo ufanye comedy, wakafanya, wakaonekana.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu walikuwa tayari washatengeneza fan base kubwa sababu ya mashindano.
Yeah.
Baada ya mashindano malezi hayakuwepo.
Safi. Hiyo nahisi hii ni elimu nyingine. Ile hoja niambia jana haya.
Mimi nahisi unachokizungumza wewe ni kwamba kuna watu wanaangalia kupata pesa, alafu kuna
Si ndio? Kubali basi kipotoshi. Kwa mnyonge ni.
Yes.
watu wana love na
Na ndio maana nikasema hapa tusichanganye vitu viwili.
Yeah.
Kwenye tasnia yetu ya comedy kuna watu ambao wanafanya kazi ya kukuza, kuna watu mapromota, kwamba inabidi niandae kitu nipate hela, au bila hela fulani kuiona kwenye meza sifanyi kitu.
Ah, okay. Kitu. Safi.
Alafu kuna watu ambao wanasema hii tutaenda nayo taratibu mpaka itakapoiva na kueleweka.
Yes.
Sisi filosofi yetu ya Watu Baki tunatengeneza taasisi ambayo itakuwa formal, ambapo leo stand up comedian ataingia, anajua anaingia kwa utaratibu gani, anaishi kwa utaratibu gani, anatoka kwa utaratibu gani akiwa star.
Yeah. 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 Na baada ya kuwa star. Yeah.
Kama star wa stand up anatakiwa aishi mtindo gani?
Kwenye that's the point, my brother.
Maana yake ni kwamba
umeelewa?
Yeah, nimemuelewa vizuri sana kile. Na mimi namhitaji sana kwenye interview hii.
mchekeshaji wa stand up sio lazima aishi kama msanii wa Bongo Fleva.
Yes.
Ndio maana leo hii mchezaji wa mpira aishi kama msanii wa Bongo Movie, kwa sababu ni tasnia ambazo zinahitaji utulivu na maandalizi tofauti.
Yeah.
Umechukua namba ya Elmando?
Ninayo,
Ninayo ndugu yangu
Ah, tayari. Sasa wewe unasubiri nini
tunafahamiana.
kitambo. Yaani tayari ishapita ndugu yangu.
kumuita kwenye
Na hizi baada ya weekend hii kuanzia Jumatatu Juma ngapi tunajua kuzungumza kuongea.
Sawa. No problem. Anytime, anytime.
Mimi nikuache ukapumzike na malizane na kijana.
Asante. Malizana na nani?
Mnafiki.
Na mjasiriamali.
Kwa Elmando anasema lini?
Mimi nimemaliza naye au bado wewe?
Huyu malizana naye vizuri. Si unaona hapo?
Mimi niko hapa.
Yeye
Mimi naweza nisiwe mnoma sana kwenye kuongea fact, lakini mimi kwenye yani kusimamia ukweli, yani mimi nikiona jambo
Wewe ulinielewesha vizuri jana. Mimi nimekubali.
Mbona hapo umesema kama amekusaliti?
No. Alichonikataa ni kwamba tulielewana kwamba
okay, sawa. Tumalize.
tulielewana vingine jana.
Okay.
Leo lakini sasa sio kwa ubaya. So, la mwisho ni kwamba still bado tuna kazi ya kufanya kubwa kwenye stand up comedy.
Neno lako la mwisho kwenye hili.
Yaani wakubali wakatae. Mimi nakubali kwamba kuna maneno niliyazungumza mabaya, niliwauzi vijana wenzangu wanatafuta maisha.
Na Ally Kamwe umuombe msamaha pia.
Yes, yeah, kama my brother. I'm so sorry kwamba kama niliongea vibaya.
Mbona sita kuomba msamaha?
Yes, niliongea vibaya, labda imekukwaza my brother. Yote haikuwa for personal, unaelewa sometimes kwenye kuongea, unaelewa, lakini point ilikuwa ni kufikisha ujumbe huu kwamba tukubali tukatae. Kuna namna stand up comedy overall ina maana limebaki jukwaa moja tu ambalo linapambania stand up comedy. Na watu baki ndio unaona shows zinafanyika. Why wengine wafanyi?
Hilo ni swali ambalo yeah, nitazungumza naye kiukweli.
Na umtafute Koi ufanye naye. Maana zile kupishana maneno vile mtandaoni haikuwa picha nzuri.
Yeah, haikuwa picha nzuri kiukweli. Na jana nimeomba msamaha. Au unasemaje ndugu yangu?
Ni kweli.
Yeah. So nafikiri Kipotoshi.
Uje unywe juisi nyumbani.
Tawasiliana.
Kipotoshi. Na hisi ili limeshaisha Sarafina. Au kuna issue nataka nimwambie?
Limeisha, limeisha. Wewe nenda tu.
Okay.
Ngoja nimalizane na mjasiriamali.
Na hapa sasa itabidi nichukue nafasi pia na mimi kuongea na Ally Kamwe, kwa sababu Ally Kamwe mimi ni line yangu, ndio maana pia niliumia zaidi.
Yeah. Yeah. Uniambie.
Nikawa ukamgusa Niki au Kisoli, Niki wa pili.
Yeah. Niki mimi yani ni kama Yeah,
Yaani nasema ni sawa ukawagusa hawa watu.
Yaani hizo ndo laini zake anakutajia.
sawa Unataka kusemaje ndugu yangu?
Yaani sawa na wewe mtu anaichafua sasa hivi Bongo 5 lazima utasimama mbele kuitetea, si ndio?
Yeah, wewe kwa sababu sasa Ally Kamwe ni platform.
Line.
Yeye laini yake.
Line. Perfect wallahi.
Laini mjini ni laini tu.
Haya, niambie unasemaje ndugu yangu? Unamwambiaje Ally Kamwe?
Kwa nasema Ally Kamwe mshikaji hapa bana, kama kuna namna alikukwaza naomba msamehe.
Yeah.
Wajina.
Hapo jina wangu yes.
Huyu ni Ali. Alafu wewe umewawenga sana kina Ali. Alikiba na mshambulia Ally Kamwe.
Amna, mbona ni brother wake huyo?
Ah, sasa Kipotoshi sasa unaongeza vitu vingi.
Ali mapicha picha yule hawaelewani na wachambuzi.
Ah.
Yaani Ali yeye. Huyu Ali huyu.
Ah.
Kwa Ally Kamwe
Hata chakula hali huyu.
Yeah.
na Koi mshikaji kiroho safi, yani tukunjue nafsi maisha yaendelee.
Yeah, yeah kabisa.
Kufanya kosa sio unyama, sio kosa. Ila akija kurudia sasa ni kipengele.
Ah, aliweza kurudia.
Sema Koi umuombe msamaha sana.
My brother Koi, niliongea hata jana kiukweli.
Maana Koi ndo alikuwa na sumu sana.
Yeah, niliongea hata jana my brother. Wote inawezekana niliteleza mitandaoni. So kama najua lilikukwaza.
Unaweza ukawasilisha hivi kumbe imepokelewa vingine.
Mimi yes, yeah, kabisa. Na nilimwambia jana, nilipokuwa namaanisha ni vingine kabisa alivyonielewa yeye. So maana yake ni kwamba aniwe radhi my brother Koi. Koi sio kwamba tumeonana kwa ajili ya mitandaoni. Since 2018 tunaandaa press za Cheka 2, Maisha Club, si ndio tulikuwa tunapambana tunaenda pale. So maana yake ni mtu ambaye tunajua naye kitambo.
Conrad hana shida.
Yeah, so my brother, niwe radhi my brother.
Oh yeah.
Nikukwaza na sikutaka ifikie kule na haikuwa personal. Ingekuwa ni personal Sarafina tungeendeleza. Ndio maana mimi niliamua kukausha na yeye ameamua kunyamaza.
Sahi.
So maana yake haikuwa personal, tumejua wapi tumekosea. I'm so sorry my brother.
Oh yeah, hiyo imekaa sawa sana Ali.
Yeah, imekaa sawa.
Thank you so much.
Kibingwa sana hiyo ndugu yangu.
Yeah, kibingwa sana, limeisha ndugu yangu.
Safi sana. Nitakununulia na parachichi pale moja.
Na mimi nataka nikuunge mkono.
Sawa.
Okay, mimi ndo sitokuunga mkono. I'm just kidding.
Mjadala ulikuwa ni mrefu na serious.
Ilikuwa ni nzuri sana. Unaona wamekuja tumepiga story na tumeelewana vizuri.
Yes. Kuna haja pia ya hawa wachambuzi, najua wanatengeneza migogoro na wasanii wengi kwa sababu wao wanahisi wanaongea ukweli, ambacho mimi nakiona.
Hamna, sio migogoro. Sio migogoro.
Wachambuzi wengi wanahisi wao pengine wanatafuta followers na maarufu wengine wakiamini wanachokiongea ni sahihi, kumbe ni mawazo yao bila kufikiria yule mtu mwingine anapokeaje. Kwa hiyo kuna wengine sio waongeaji. Unaweza kumsema mtu akakausha kimya, kumbe ana kinyongo na wewe moyoni, mkakutana sehemu mkashindwa kuongea kwa sababu tu ya content.
Au kasikia tu jiwe, hujui limetoka wapi.
Au kibao unapata. Wewe dogo unajifanya unaongea sana ukishika maiki pale na hapo huna maiki. Unarudi tena kuongea kule, ai nipiga. Wengine tumeumbwa hivyo. Mimi kitu personal ambacho najua ni personal. Huji kuniona nabishana na mtu mtandaoni, nitakutafuta.
Tutamaliza na person.
Naongea na wewe bwana, hii umefanya hivi sio unyama. Kama utaendelea kuongea, mimi sitokujibu, tutapigana. Yaani kama naweza kukupiga na kupiga, hiyo ndo kanuni yangu hiyo.
Haya mazoezi ninayofanya kila siku.
Kwa hiyo kuna wengi wa jamii kama yetu. Kwa hiyo unashangaa unakutana na mtu sehemu unapigwa, usijue tatizo. Ya, kwa hiyo kama mnachambua chambueni, yani msiwe na emotional.
Au na wewe unaungana na mapicha picha kwamba mpaka wapate ajira.
Mpaka wapate ajira. Na ni kweli wengine ajira wanazo, ni tamaa tu.
Wote wana ajira.
Sasa sijui wamekimbilia, unajua kule kwa wapi namba.
Hamna, ni nafasi tu, ni sehemu ya kazi pia.
Hivyo hivyo ni content, ni vijana lakini
Sasa mbona mkisifiwa mnabeba muoni kama ni uchambuzi mpaka mdisiwe?
nahisi wanadisi vitu ambavyo yani mimi mwenyewe kuna watu huko huko maarufu wameshawahi kunisema, lakini mimi siwajibuki, lakini siwezi kuwasema.
Hawana fact. Wakina nani? Wanakusema nini wao?
Hata kipindi cha tuzo ni nani yule? Ni Bongo Trending.
Yeah.
Eti Kipotoshi amekosa tuzo, tatizo ajibrand. Sasa kujibrand na kujua kufanya, yani wewe unajua mpira. Alafu wasikupe uchezaji bora. Useme eti haujibrand. Yaani sasa
Ujibrandije sasa?
ila Bongo Trending.
Wewe anauma.
Hapana, yani mimi kitu ambacho sio ukweli akiniumi. Labda ukiwa ukweli ambao najua hapa nimezingua utaniuma.
Mchambuzi gani tofauti na Elmando unaona huyu naye anavuka mipaka?
Sema siwafuatiliagi wengi ambao nawajua. Ni nani? Sasa unajua wachambuzi tatizo lao
Usije ukataja wakakuchambua tena.
ukiwasema tu vinaenda kukaa kwenye maiki zao tena vinarudisha mashambulizi.
Anyways, niambie, Village ina nini? Ina account ya Instagram.
Yeah, ina account ya Instagram, lakini pia tunafanya delivery popote ukita.
Hebu itaje.
Inaitwa Tumera Village, unaweza kaifollow hapo. Tunafanya delivery kuanzia maziwa tunatoa Tukuyu,
Ya mgando?
grade 1 inaitwa original. Maembe, maparachichi tunatoa Tukuyu na Moshi. Yani maparachichi, yani vitu vingi tunatoa bush. Kwa hiyo mtu akihitaji tunamfanyia delivery, anatupigia simu tumeweka pale, basi tunampelekea kwa usalama. Na uhakika mzigo ukipotea ukiwa waope, mimi nipo, unaweza ukaja kwenye peji yangu kanishambulia. Uwe na fact lakini. Maana unaweza katumika tu watu wengine kuniulia biashara.